Katika jina la Bwana. Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio wa kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote wajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Utambulisho utakaotolewa na vika wa mapadre. Tendo la pili, rambirambi taratibiwa na Padre Lucas Mgaya, na baada ya hapo tutafuata sala ya buriani. Wakati wa sala ya buriani, mapadre wote tusogee mbele, tulizunguke jeneza. Baada ya sala ya buriani, mtoa utaratibu wa maandamano atatuelekeza.
Yesu Kristo, raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Ninapenda kutoa utambulisho, lakini kwa ujumla wake tunapenda kutambua uwepo wa kila mmoja wetu aliyefika katika nafasi hii. Tunapenda kutambua uwepo wa kila mmoja wetu aliyefika katika nafasi hii ya kumsindikiza Padre Arnold Ngoge. Nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Baba Abate wa Abasia ya Peramiho Emmanuel Lwiro. Napenda kutambua uwepo wa abate mstaafu wa Abasia ya Hanga Tadei Muhagama. Kwa kuwa mapadre wengi wapo huku, pengine hatuwezi kuwaona, lakini tunatambua uwepo hapo, tutataja tu kama wako mbele wanaweza kusimama, lakini waamini hawatawaona, lakini basi msimame. Kuna mapadre kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, karibu sana. Kuna padre makamu wa Baba Askofu Mkuu kutoka Jimbo Kuu la Songea, Baba Eric Mapunda. Pia kuna mapadre kutoka Jimbo Kuu la Songea, naomba msimame, karibu sana. Kuna mapadre kutoka Jimbo la Mbinga.
Mwenyewe ataokoa Israeli katika maovu yao yote.
Sasa tumsihi Bwana atuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tusali kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
Salamu Maria,
Amina.
na mlango wa Jehanamu
Uiokoe roho yake Bwana.
astarehe kwa amani. E Bwana, usikilize sala yangu.
Amina. Na mlio wangu ufikie, na awe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana mwingi wa rehema, tunaiweka roho ya huyu mtumishi wako Padre Arnold mikononi mwako. Tunayo matumaini ya kweli kwamba atafufuliwa na Kristo siku ya mwisho kama wote waliokufa katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia huyu mtumishi wako katika uzima huu. Mema hayo yote yawe kwetu sisi ishara ya wema wako na ushirika bora wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, uyasikilize maombi yetu. Kwa huruma yako mfungulie mtumishi wako milango ya paradisi, nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa maneno ya imani hadi tukutane sote katika Kristo tupate kukaa naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa
La katikati ya kamba liwe wazi kwa ajili ya wahudumu wa ibada. Mapadre tuwe jirani, lakini tusimame nje ya kamba.
Kuza makaburi ya wote wa kuaminio, ili makaburi hayo yanapotumika kuzikia wafu yaongeze tumaini lao la ufufuko. Ulibariki kaburi hili, mjalie mtumishi wako Padre Arnold Ngole ambaye mwili wake unalala katika kaburi hili pumziko la amani mpaka atakapomwangaza wakati wa kumfufua. Wewe uliyefufua na uzima, na katika nuru ya uso wako aone mwanga wa milele kule mbinguni, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Kufufuka wa kwanza tunamkabidhi huyu ndugu yetu Padre Arnold Ngole kwa Bwana ili ampokee katika amani atakapokuja kuifufua miili yetu ya unyonge na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu, amfufue naye.
Amina. Naomba.
Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana ayakamilishe yote aliyeanzisha kwako ulipobatizwa.
Amina.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana aiburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni.
Amina.
Arnold Ngole ni mavumbi, na mavumbini unarudi. Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Amina.
Iandikwe ishara ya Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Aliyekukomboa kwa ishara hii, amani kwako.
Amina.
Kwa ishara